Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha sisi kuiona Jumamosi ya leo, ambapo kila siku ya Jumamosi endapo tutapata mgeni tunakifanya kipindi chako hichi cha Kurunzi Yetu ili kupata kukuelimisha na kukufahamisha mambo mengi. Na leo kwenye studio zetu tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tumepata kuwa nao wageni wa Serenity of Soul, na hapa ninaye kwenye upande wangu wa kulia, wacha nianze upande wa kushoto maana ndo founder anajulikana kama Suad Abdulnasir, na kwenye upande wangu wa kulia ninaye Rayyan Khalifa ambaye ndo co-founder. Lakini kabla ya yote, wacha tuwape fursa wao wenyewe wajitambulishe, wao ni nani na wanafanya kazi gani kwenye hii organization, ukiwa nami wako Abdurrahman Alwi. Pengine nianze kwa upande wangu wa kushoto kwa Suad, uanze kujitambulisha kwa watazamaji wetu. Suad ni nani na anafanya nini kwenye hii organization?
Okay.
Naam.
So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Suad Abdulnasir, and I'm a founder of Serenity of Soul Organization, and I'm also a student. I'm pursuing psychology in TUM, a peer counselor there. Yeah, thank you.
Naam, shukran sana Suad kwa kujitambulisha. Na kwa upande wangu wa kulia naona yuko Rayyan Khalif, pengine nawe pia ujitambulishe kwa watazamaji wetu.
Naam, kwa majina naitwa Rayyan Khalifa na mimi pia ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha TUM na pia ni mwanafunzi wa saikolojia na pia ni co-founder wa Serenity of Soul and also the program manager.
Naam. Naam. Naam, moja kwa moja twende kwa hii organization yenu ambayo mumeiunda, mtueleze mlikujaje na idea kama hii ya kuunda organization kama hii. Wacha nimpe nafasi hiyo Suad ambaye ni founder wake, kisha tutakuja kwa co-founder. Naam, Suad.
Okay, Serenity of Soul was an idea, ama tuweze kusema ilikuwa ni passion tangia high school tulikuwa nayo.
Naam.
Tulikuwa watu ambao tungeweza kuwa, tulikuwa there for other people. We were observant, we had this empathy of always going around the classroom, checking who is not okay.
Naam.
Like personally, and I will let my co-founder say the passion that she has, because I'm sure mpaka sahii she has the passion, ndio maana tuna move sote. So on my personal level, I can say I was passionate about mental health because seeing how our community and how personally we are affected, but many people, they are unaware, hawajui kama afya ya kiakili ina exist. Na most of the time ukiwa na hizi afya za kiakili challenges, watu wengi wanaona ni kama ni mashetani ama umerogwa, yani wanaichukulia in spirit's perspective, but then mental health issues, they exist.
Naam.
Yeah, so naweza sema it's about my personal issues, my personal experiences and my surrounding.
Naam.
Yeah, so we had the idea and came together, bring our minds together and form Serenity of Soul organization, which is there, a community based, which is led by youth.
Naam.
So yeah.
Naam. Pengine kwa upande wako Rayyan, utuambie organization hii ilianzia mwaka gani na malengo yenu ni nini haswa kwa hii organization yenu?
Yeah.
Naam.
Serenity of Soul mwanzo, wacha nianze na passion.
Naam.
My passion though, it drived me to be a part of Serenity of Soul, to grow it, to bring in ideas to make it better and do the programs together.
Naam.
So yeah, Serenity of Soul ilikuwa formed 2024. First of all, we pitched it as a project on August, and then later on tukaregister as a CBO. So this August tukiingia, it will be a year of Serenity of Soul yani being into existence.
Yeah.
But our programs are going on, tuko na program tofauti tofauti. Yeah, na tunaendelea kufanya kazi ili kuelimisha jamii, especially youth, vijana, kuhusu afya ya kiakili.
Naam, pengine tukisema kwa upande wa afya na akili, mnawasaidia vipi hawa vijana kwenye kufanya afya zao na akili zao zenye kuwa imara zaidi?
Yeah. Kwenye upande wa vijana tuko na program ya Mental Health Literacy for Youth. Hata leo tumetoka, we had our very first session. Hapo tunaleta facilitators ambao wamebobea katika hii sekta ya afya ya kiakili na wanawafundisha na kuwaelimisha kuhusu yani mental health on different perspectives and aspects.
Naam.
So tukifanya hivyo tunawaelimisha vijana na wanakuwa wanajielewa zaidi na vile watakavyopambana na changamoto zao za kimaisha inakuwa inaimarika.
Naam, kwa upande wako Suad, pengine unieleze mfumo huu ama hii organization yenu ulikuja nao, wazo hili lilikuja nalo ni gani na ulimpataje rafiki yako hadi mkaamua kuanzisha organization hii ili kuimarisha afya za akili za vijana?
Okay, personally, kama nilivyosema, my personal experiences zilinifanya kuwa na Passion hii, kwa sababu ungeona venye inge affect watu na mtu.
Naam. Naam.
Changamoto ya kiakili ama afya ya kiakili inaanza wapi? Inaanza na stress. So most of the time hawa watu, ama tuseme vijana, ama hata sometimes ni wazazi wetu, hawajui venye wanaweza handle situation ikiwa ndogo. So maybe kama ni mzazi anasubiri challenges za maisha, like inampiga watoto, like a lot of things inaenda stress, depression, mpaka mtu anakuwa na zile thought of having suicide. So hiyo tayari kama nilivyosema environment and due to my personal experiences, and I know that Rayyan tumetoka naye high school, tumekuwa pamoja ile tukikuwa pale tukienda huku na huku, Rayyan nani, kuna huyu tumsaidie, tuone njia venye tuweza kumsaidia, tuongee na wao. Rayyan akienda pale mbele kuongea na wale wanafunzi, like tuseme ilianza kama advice, us giving advice to our fellow student.
Student, naam.
So I always knew that Rayyan is going to help me in this. So the minute I had the idea and Rayyan, let's do this and this, kwa sababu yeye pia alikuwa ni passion yake, we connected and formed organization, ama kwanza ilikuwa project, and it was the best, yani it was just the best and things were just moving on kwa sababu of how passionate we were in helping people.
Yeah.
Naam. Kwenye hili jukumu lenu la kuwasaidia watu kiakili, mulianzia wewe na mwenzako Rayyan. Pengine hadi sasa hii organization yenu ina watu wangapi ambao wanatekeleza majukumu haya ya kuwasaidia watu?
Okay, so tuko na seven official ambao ni kama organization, obviously founder, co-founder, kuna secretary, social media officer, treasurer, hizi zote.
Naam. Naam.
Lakini apart from sisi ile kusaidia watu, sisi wenyewe tumejifunza na personally kama tulivyosema tunasomea psychology, si ndio? So we are still acquiring knowledge na tuko na watu ambao tayari washabobea katika hii sekta ya psychology, I mean.
Naam. Naam.
So sometimes when we feel like hii things maybe are so heavy, tunataka profession, we know a lot of people ambao wako kwenye profession ya psychology, so inakuwa easier, we just have a call with them and they volunteer. They know us, sisi ni watu wa community, and most of the time we volunteer, so they help us na tunaenda tunafanya session zetu, ama kama ni event, and it just goes successfully, yeah.
Yeah.
Naam, pengine kwa Rayyan utueleze huu ugonjwa wa kiakili madhara yake kwa jamii au kwa yule mhusika, madhara yake ni gani?
Afya ya kiakili mwanzo ni afya ya kiakili, alafu kuna magonjwa ya kiakili.
Okay.
Naam.
Yeah. So afya ya kiakili ni just mental health, afya yako ya kiakili kama vile tuko na afya ya mwili. Aha. Alafu madhara yake ukikuwa na ugonjwa sasa ambayo inadhuru afya yako ya kiakili, tuseme ni stress, ni depression ama ni anxiety, tuko na magonjwa tofauti tofauti.
Naam.
Itakudhuru wewe kivipi? Ya kwanza kabisa tukianza na watoto wa shule, tuchukulie watoto wa shule ama youth, vijana. Unaona akipatikana na stress ama depression, inakuwa haezi kukuwa productive, yani kufanya shughuli zake za kawaida, kwa sababu ana ile msongo wa mawazo ambao unamstopisha yeye asiweze kukuwa productive kwa hizo vitu. Alafu tukienda kama tuseme ni kifamilia ama kijamii, unapata kuna ile kutoelewana, kuna ile magombano kila masaa, kwa sababu huwezi kuelewa huyu mtu anapitia nini. Kuna ile connection ambayo ina lack.
Yeah.
Yeah. Na kuna madhara mengine kama ukiwa na ugonjwa wa chakula, ambao kuna wale ambao hawezi kujizuia yani kula, ama wale ambao wanajizuia kula kwa sababu wasikuwe wanene. Yani kuna venye ambavyo ina affect afya yao, kwa sababu utapata mtu atakuwa na obesity, inaingiliana afya ya akili na afya ya mwili, na kuna madhara tofauti tofauti.
Naam. Naam. Pengine kwa founder Suad, swali langu litakuwa, unajua watu wengi wana huu ugonjwa wa mental illness lakini hawajitokezi. Target yenu ama mnawaspot vipi hawa ambao wana ugonjwa kama huu kuhakikisha kwamba wanapata matibabu ama mnapata kuongelesha ili wawe sawa?
Okay. So sisi kwanza our target audience ama target nani ni kuanzia 14 mpaka 25.
Naam. Naam.
So na tuko na, let's say one of our target audiences is schools, people, high schoolers, kwa sababu personally I have experienced how mental health issues can affect a student. Pia our surrounding, ungeona mwanafunzi mwingine angekuja shule amekuwa drain, anafikiria mpaka yani ana question ile existence yake, mimi si afadhali nife, yani ako na ile suicidal thought. So most of the time we visit different schools, like we were in Maweni every Thursday, we usually have mentorship, tunaenda tunaongelesha kama venye self esteem yao, sometimes wako na body image, yani vitu ndogo ndogo, even sometimes peer pressure, tunawaelimisha venye zile issues kama peer pressure ama self esteem zinaweza kuwasababisha wao Kuwa na mental health issues, na tuko na, kama alivyosema Rayyan, youth program, so tunawaelimisha mental health literacy.
Naam.
Kuna different module, emotional intelligence, how to handle stress. For example, kabla wajua kuna pyramid katika mental health, kuna pyramid inaanza mental health, inaanza na stress, yani no
Naam.
Distress.
stress. So na each percentage, so as you move on, ukiwa na hizi zinaendelea kuwa na kuwa yani kubwa, ndo ile mtu anaingia rehab, anaingia wapi. So kabla haijafika kule mpaka wewe kwenye rehab, sasa tunafanya nini? Tuna spread awareness. Kama ni stress, then you can do this, you can do journaling, you can do this self care, ndo isifike kule. Yeah, so kama nilivyosema, we have five programs. Kwanza, ya kwanza ni live webinars from 7 to 8 p.m. every Thursday. So yamaanisha nini? Maybe wale target audience wengine venye hawa, maybe they're not in Mombasa, we can have access. Just like this Saturday tulikuwa na Tana River people, speaker from Tana River, so ona tumeweza kuwa reach people from Nairobi, Machakos, like we are open na we are tackling issues that pia wao wanaweza kuwa affected nazo ama wanakuwa affected nazo.
Naam.
Yeah, ya pili ni hiyo mental health literacy youth every Saturday from 9 to 11, na it is ongoing. Na anyone who is interested, kindly they can reach out kabla venye bado haijafika mwisho sana, yani ndo inaanza.
Mbali.
Ya tatu nayo ni the mentorship schools. We go to school, speak to students, because mental health can affect even academically, like zina affect relationship venye Rayyan amesema.
Naam, naam.
Na kuna community engagement, community healing corners, different corners, yani providing spaces for healing and yeah, enlightening them.
In different places.
And the fifth program we have not yet started, but then it's one of the program that we want to initiate people with
Naam.
With disabilities.
disabilities, because most of the time wao wamekuwa wametengwa. Umeona, we've not seen people going to hizi places ambao people with disabilities wako wakaenda wakaongelesha, because I'm very sure they're being affected sometimes wakiangalia mtu ako na uwezo hivi, but then being there as people like pioneering for mental health, kuwafundisha hivi na hivi na mental, yani disability is not inability, they can do, wangapi wamefika, like cheering them up.
Naam.
So it's one we've done just a single project with the collaboration of other organization, but our vision is great and we want to like do these things and help our community.
Yeah.
Naam, shukran sana Suad. Na kwa upande wa Rayyan, unajua kwenye jamii yetu sana watu wanakosa kuelewa kama kuna ugonjwa kama huu wa kiafya ya akili. Kama watu wengine wakiwaona mnafanya kazi hiyo watawaambia hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Unadhani kwa nini jambo kama hili linatokea kwenye jamii yetu?
Hapo ningesema kwamba jambo hili sahihi huwa tunaita stigma ama myths and misconceptions about mental health. Hizi ni vitu ambavyo vinasababishwa kwa sababu ya, nitasema, yale malezi na zile elimu ambayo ina kutoka kwa wazee wetu. Unapata kijana anakwambia ama yani mzazi wako anakwambia ile kazi ambayo unafanya unaenda ku preach kuhusu mental health, it's just that labda hauna pesa, kafanya kazi utapata pesa, ama hauko karibu na Mungu wako. So kuna hizi myths and misconceptions ambao huwa sisi kama vijana tunakuzwa nazo.
Naam.
So tunaona kama yani mental health si yani kitu ambayo ina exist, mental health, let's say illnesses ama yeah.
Naam.
So yeah, hiyo ndio ningesema na that's what we are doing because of such stigmas and because of such myths.
Naam.
Ndo Serenity of Soul is here to create awareness about that, kwa sababu si makosa yao, ni labda vile hawana elimu kuhusu yani mental health ni nini hivyo.
Afya kiakili, yeah.
Pengine kwako bado Rayyan, umeniambia kwamba kuhusu mambo ya mental illness, utueleze tu kuna types ngapi za mental illness ama kuna aina ngapi za hizi mental illness?
Yeah. Okay.
Naam.
So kwenye mental illnesses kuna aina tofauti tofauti. Kuna trauma ambao kuna, let's say, primary trauma, secondary trauma and tertiary kama sijakosea, if I'm not wrong. And then kuna, let's say, hiyo ni under the category of trauma. So sitaki kuelezea yani niingie kwa undani zaidi trauma ni nini kwa sababu itakuwa a whole session.
Ndani.
Naam.
And then we have things like anxiety disorders.
Yeah.
And then we have eating disorders. Tuko na, let's say, psychosis stuff. Kuna yani different things ambayo siwezi yani nikasema nitachukua hii time yote kuelezea kwa sababu tuseme inaanza na mental health illnesses and then a whole branch kwa eating disorders, kuna bulimia, tuende kwa nyingine kuna PTSD ambayo ni post traumatic disorder, Kuna ADHD ambayo ni anxiety disorders. So kuna yani different things ambazo zinakuwa yani.
Wacha nikukatize, unieleze tu ya kwamba kwenye huu ukanda wa pwani ama Mombasa kiujumla, ama yale mashule ambayo mnaenda, ni ugonjwa gani ambao hawa wanafunzi sana wanaathirika nao kwenye hii mambo ya trauma ama ni nyingine?
Hapo ningesema ambao wanafunzi from my interactions, kwa sababu kuna tumeinteract na different wanafunzi, so maybe kile ambacho mimi nimeona ni different from Suad alivyoona, but ningesema mostly ni self esteem and body image.
Naam.
Kuna ile vile hao watoto wamekuzwa nyumbani, unapata mtoto anaangusha kikombe na ambaye vunja, yani kuna ile parents, wazazi wanakuwa harsh kwa watoto wao, so hawajui, lakini inashukisha ile self esteem and body image, wanajikuta yani, let me say, like confidence levels zinashuka.
Naam.
So ikianza pale in which unakuza mtoto wako hajiamini, niseme yani kujiamini ama kujipenda, ndo akitoka huko nje, kama ni mambo na drug abuse na hizo vitu zingine, kufeli kielimu, ndo inakuwa easy yani kumshika, ushaelewa?
Naam.
So utapata the main thing ni kumkuza yule mtoto wako kukuwa na high self esteem, body image, yani ukue rafiki yake, usikuwe you are so harsh, akifanya tu kitu kidogo unamkaripia.
Okay. Naam.
Unapata wengine wanaenda hata kuwaita watoto wao matusi makubwa makubwa, unapata wewe mbwa nini. So kuna venye how you are harsh to your child inafanya yeye vile atakuwa kibaadaye. Tunasema kile ambacho utapanda ndo utavuna baadaye. So yeah, ningesema hivyo.
Naam. Naam, Rayyan amenieleza kwamba kwa upande wake anaona huu ugonjwa wa self esteem ndo umewaathiri wanafunzi wengi hapa Mombasa. Kwa upande wako Suad, ni ugonjwa gani ambao umewaathiri sana hawa wanafunzi?
Okay, mimi naweza kusema ni anxiety.
Naam.
Most of the time, ambao pia ni inalingana na sometimes na self esteem. So ile self esteem yao ikiwa low, na hiyo inaanza wapi? Inaanza nyumbani. Sometimes hata I think umeona mtoto aweza kuwa tu kibonge nyumbani na mzazi akamwambia wewe na huo mwili sijui nini.
Tosha.
So ile tayari inamfanya nini? Inamlose ile, like inamlower self esteem yake. So anxiety comes in kila masaa, uko na constant fear. Maybe ehe, basi amka utuambie kitu, hauwezi kwa sababu maybe you don't have that confidence. So anxiety builds up. Nyingine naweza sema ni PTSD, post traumatic stress disorder,
Stress disorder.
Naam.
in which nime interact, like kuna one of the kid ambao nilikuwa naongea na wao. I think it was like a classroom, I provided that safe space for them, na nikirealize that these students actually they're facing PTSD ambao ni kama trauma, and this comes from our parents. Most of the time it starts at home, seeing, let's say for example, chaos from your families. Kuna a lot of things ina happen kwenye familia, unaweza sema wewe mwenyewe, I'm sure you've gone through something.
Naam.
So ile kama mtoto we are exposed to see those harsh words, maybe like a lot of things. So unapata mtu akieleza, ama hata nyumbani kitambo, zile vitu za kitambo, mtoto hata akizifikiria sahii analia. Obviously kila mtu ako na zile, but sasa naweza sema ni hiyo PTSD, because they spoke up, ile nikiwaambia wakaamka wakaeleza na they end up crying, but then by the end of the day I had to talk to them, I had to comfort them. So yeah, PTSD na anxiety, it affects them, na kuna a lot of things. Na kuna one of the nani mental illness ambao ametaja, but hiyo it's rare, but no, it's coming up. Wajua as time goes na venye miaka ama masiku zinaenda, ndo hizi mental health diseases zinaongezeka.
Zinazidi.
So kuna schizophrenia. Schizophrenia so ndo naweza sema ndo seme ndo mwisho, like ile isha pile up mpaka mtu ni kama naweza kuambia ile mimi naona mtu pale na hakuna mtu, because venye imepile mpaka imefika ile schizophrenia, ndo pale wingi wanaenda kudungwa masindano, wanaenda kulazwa marehab, wako na hizo issues yani.
Naam.
So bila kuongea sana, naona nikome hapo.
Naam. Swala langu lingine litakuja kwako. Naona unasisitiza sana msemo wa safe space kwa yule mwanafunzi ambayo ulikuwa ukiongelea.
Yeah.
Ni kitu gani kinafanya yule mgonjwa wa kiakili ajione yuko kwenye hii kitu ambacho umeniarifu ya kwamba ni safe space? Naam.
Space, okay. So one of the things I think venye nili create rapport mpaka I had to go to their class teacher nimwambie hivi ndo unafaa maybe kuongea na wanafunzi. The first thing, you have to build a good rapport with those students.
Naam.
Alafu ya pili, the minute nilivyoanza session nilisema, "Guys, hii si classroom, mimi Si mwalimu, I'm one of you. Let this be a safe space kenye kita you reassure them nothing inafaa kwenda pale, kwa sababu kila mtu ako na tatizo lake.
Mhm.
Na it was very true that every, like, I think three ama four students waliamka wakaeleza shida zao and they ended up crying. So I told everyone kila mtu ako na story. So the minute wajua kuna ile ukiogopa nikisema shida zangu, let's say sijui babangu, mamangu amepigana nini, but the minute I had just created that environment that is safe for them to speak up, they ended up speaking up. So baadaye I had to go nikampata mwalimu wao, kwa maanake the same teacher ndo guide and counseling. Nikamwambia, "You have to create a good rapport with these kids kwa sababu they're facing a lot. Mtu yakwambia yaja shule, sometimes walimu out there not supporting them, but what if this teachers ama nani wakiwa support, wakiwa na shida yote, wajua niko na mwalimu wangu, I will open up, I will speak up."
Mhm.
So I think, yeah, that's what I can just add on that.
Naam, asante sana Suada, ni kitu cha kusikitisha sana hicho tulivyosikia. Na tukienda kwa upande wa Rayyan, pengine utueleze tu ni shule ngapi hadi sasa mumezifikia as a organization ili mupate kuongelesha wale wanafunzi na kujua afya yao ya akili inaendeleaje. Naam.
Katika mashule within Mombasa, wacha niseme hivyo, tumefikia Mvita Boys Secondary School, tumeenda Sharif Nasir Secondary School and we've been to Maweni Secondary School.
Mhm. Naam. Mhm.
I think that's it.
Mhm.
Alafu tukienda tumefika hadi Changamwe huko, tumeenda kwa a college, sikumbuki jina lake, Shahame something, but tuna hizi tukienda kwa sessions ambazo tuko nazo kwenye mashule, si ati tunaenda labda tuseme mara moja, tunaenda let's say hizi topics ndo tumeona hii skuli inahitaji ama wanafunzi wanahitaji, baada tushafanya survey na wao, tunaenda let's say a couple of times, maybe 6 to 8 times.
Mhm. Mhm. Naam. Yeah. Yeah.
So tunamaliza hiyo that entire training, that entire session, na tukiondoka pale we are confident kwamba hao wanafunzi wameelewa kile ambacho tumekuja kuwaelimisha.
Mhm. Mm. Naam.
So yeah, three schools, but tunataka ku spread more and more and more, of course.
Naam, kazi nzuri sana mnazofanya na kama ulivyosema Mvita Boys ni moja ya shule ambazo nimepitia na kusoma hapo. Pengine kwa upande wa Suad unieleze mnafanya kazi na mashirika gani mengine au kwa upande wa serikali wamewapa msaada wowote katika kuhakikisha kwamba hili lengo lenu linatimia?
Okay, so we have partnered with the different organization.
Naam.
We had an event on 31st of May because May was a mental health awareness month. We collaborated with different organizations like Mewa.
Mhm.
Mewa pale, they given us a venue. Kuna Swahili Pot Hub, they supported us in coming up with different like foods.
Mhm.
And we have Mizizi Youth Organization that they have been very supportive. Tangia tuanze ile, they've been mentoring us. Na it is an organization in Changamwe. So walitufundisha, walituambia this is how these are going to be the challenges. Now we went to different organizations, including the one in Kwale. We went to Likoni. We went and benchmarked different organizations that they do the same thematic area as ours.
Mhm.
We learned from their challenges, and I'm sure the journey is still long. We have many organizations that I know they are yet to be collaborated with us, but for the few ni kama hiyo Mizizi, kuna Growth Counseling, Growth Bridge, like they offer support in terms of wakija, yeah.
Mhm. Naam.
So
Maybe labda kujibu hiyo the second part of the swali kwa usaidizi na kutoka kwa serikali.
Naam.
Hatujapata usaidizi wote kutoka kwa serikali, lakini wanasema mkono wa serikali ni mrefu.
Mhm. Naam.
So tunaamini kwamba tukipata huo usaidizi tutaweza kufika kule ndani kabisa mashinani.
Naam.
So yeah, we are open to collaborate and we are open to work as long as it's about fulfilling our mission na vision. Lengo letu likuwe lime
exactly kabisa.
Naam, SOS ilianzishwa mwaka wa 2024.
Yeah.
Pengine mpaka Disemba, mwisho wa Disemba mwaka huu, mwaka wa 2025, malengo yenu ambayo mnataka kutimiza ni malengo gani?
Okay.
Mm. Mhm.
So hiyo tutasaidiana mimi na co-founder kwa sababu malengo mimi, yani mimi naweza kuambia malengo yangu venye yako ni makubwa na si okay, I know everything is possible, but we wajua for in creating a goal you have to be very measurable.
Naam. Yeah, sasa. Naam.
Okay, is this goal, can it's
Realistic.
Mhm.
realistic and also measurable?
Naam.
So I think one of our objective is to launch kwanza Serenity of Soul. It is not yet launched, and we are looking for supportiveness kwa sababu we want this event to be a big event, kwa sababu we are launching it for the first time, accomplishing it. We've done a lot just within months and years. It's like we've been existing like sijui ni how many years.
Naam.
So launching, coming up with different projects, coming up with different programs that seeing it being successfully, at least our bank account iwe yani inasomeka. It's very sad that yani we are looking our bank account, we have a lot of things been totoa kwa pesa yetu mfukoni na sisi wenyewe bado yani. Yeah, so kwa hayo machache sije nikasema zile dreams kubwa kubwa, but inshallah I know Allah is there and we believe in him, kwa sababu ni yeye mpaka sahii amefanya many of the things ambazo binadamu maybe hawakuto believe, but with Allah amefungua ways and we are always grateful for him.
Naam.
So maybe Rayyan can say the others.
Naam. Wacha tumsikie kwa Rayyan, tupe zako nawe.
Yeah. So moja kabisa, after we've launched SOS, of course we want to apply for as many grants as we can. So kama unaangalia hii na wewe ni potential mtu wa kupeana grants, tukikuja usituregeshe mikono mtupu.
No.
So as many grants as we can, alafu we want to get an office, tukuwe yani na mahali ambao we can do our sessions, kwa sababu ni shida ile kutafuta venue hapa na hapa.
Hapa, yeah.
Unapata unataka kuanza program kesho kutwa, lakini bado hujapata mahali ya kufanya hiyo, yani hizo.
Space.
So an office space, I think, is very crucial na very important. And we want to go out, not only in Mombasa, we want to go to different counties and then we go nationally and internationally, because mental health is a global alarming issue.
Places, exactly. Challenge, yeah.
It's coming in yani.
Naam.
So yeah.
Naam, hayo malengo naona tumegawanya, nusu akanipa, nusu akanipa. Na kwenye changamoto tutaanza na huku kisha tuende kwa huku. Maana Suad kwanza uliniambia tatizo kubwa ambalo mnalo ni kwenye upande wa finance.
Yeah.
Mnatoa pesa kutoka mikononi mwenu ili kusaidia vijana. Kwa upande wako Rayyan, unieleze changamoto zipi mnazozipitia?
Well, changamoto kuu naweza sema ni kumobilize hawa vijana, yani kuwaleta pamoja ku take part ama ku nini na hizi programs, Kiswahili nacho.
Naam.
So ni changamoto kwa sababu unapata unaongea na kijana mmoja ama unawatumia fomu wanajaza ile kwa simu, but ikifika ile siku ya kukuwa part of the program hawaonekani. So tunajaribu kuwa push na kuzidi kuhamasisha yani umuhimu wa afya ya kiakili ndio ili they show up, yani wajitokeze katika hizi program zetu.
Ndio.
So hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kama nilivyosema, ni a space. A space is very important because we have very, very many projects that we want to implement, but ukiangalia, one thing that is limiting ni a space. Other than the money and the grants, as time goes by, tunasema huwa yani watu ambao wana hisani wanakuja. So yeah, hiyo ningesema changamoto hizo.
Naam, changamoto ya kwanza ilikuwa ni kumobilize vijana, ya pili ilikuwa ni the space.
Yeah.
So tukusikie na wewe changamoto ambazo mnazipitia.
Okay. So maybe naweza sema ama inaweza kuwa changamoto ama si changamoto, but kuanza organization tayari ilikuwa pia changamoto kubwa kwa sababu sisi we were starting, na we needed that support in terms maybe a big organization ama I reached out to different people watu offer ile training. Yeah, but it was very difficult. Maybe wengine wanakuambia they want money to be paid, wanatoka mbali, na ukiangalia sisi wenyewe maybe 15 kwa siku tungetoa wapi 1500? So asking for support from this na maybe upati. What we decided, we came up with modules different, kila mtu akaja na modules zake, tukasema haina shida, sisi kwa sisi tutajifunza na tutajifundisha sisi kwa sisi, kwa sababu kama tutasubiri watu wengine waje kutushika hivi mkono, no one will come and save us. So let's start. So hata kama mpaka sahii kuna mambo mengi kama sisi tutataka kujua, maybe how to write grant, kuna lot of things that yani twafaa kujua. We are still growing and many things at yani si kuwa ati we know everything. Yeah, and that's a challenge, but I believe as time goes twajifundisha tu hapa na hapa, we have online. Yeah, na nyingine
So your main problem was about experience. Muna lack the experience ama?
No, experience twashukuru, yani hiyo ile ambayo tuko nayo na skills.
Naam. Naam.
It was like somehow skills. Let's say for example I want to support.
Support, maybe
Oh,
Yeah, exactly.
support, put it in the
support, yeah.
Yeah.
exactly.
Okay.
Tunaweza kuendelea na changamoto nyingine.
Changamoto nyingine, speaking up of mental health, mental health is a very crucial topic that many of the people, they find it hard to speak up their problems. And finding out most of the time these people, maybe financial issues is one of the factors that they are affected with. But sasa ukiangalia now that wewe mwenyewe maybe you're not in a position to like help him or her.
To help. Yeah.
So I feel very bad that mfano mtu anakwambia, "Okay, what's your problem?" Mimi na shida yangu kubwa ni pesa.
Pesa.
And I'm like, I wish ningekuwa mimi naweza kusaidia something like that. But sasa sometimes wakiwa na ile issue kubwa zile zenyewe, it's very hard to speak up. But then ukiwa kama counselor ama ukiwa na experience, zile techniques zote kama nilivyosema, as person goes by ata speak up.
Naam.
But then it's one of the challenge of most people, kwanza Coastarians, kwa sababu mental health, they are unaware, they are illiterate in terms of, wanaona kuongelelea shida zako it's like a weakness, but in
Zako.
Udhaifu.
reality is a strength.
Naam.
The fact that you just open up, ile inaonyesha ujasiri mkubwa. Lakini wingi wa Mombasani huwa tuko, "Ah, huyu mtu nikimwambia atanichukuliaje huyu, ah?
Udhaifu.
Yani atani judge," something like that. Yeah, bila kuongea sana, naomba nikomee hapo.
Okay, wacha nirudie changamoto ya dadangu Rayyan ambayo alisema kuhusiana na kukosa kwa space.
Ryan.
Yule mtazamaji wetu ambaye anakutizama, endapo atakuwa anaugua ugonjwa huu wa kiakili, anaweza kuwafikiaje organization yenu ili mpate kumsaidia?
Okay, so kama tunavyosema tuko na Instagram pages, serenity_of_dot of soul, Serenity of Soul. We have Instagram page, tuko na LinkedIn, yani tuko kwenye social media, you can access us. Kuna namba pale, you can reach out to us, we will help you, we will talk to you. But in case maybe your issue is very big now, we can do referrals. Kama tulivyosema, tuko na watu ambao tunawajua wamebobea katika hii part ya psychology, so they will help.
Naam.
Yeah.
Kwa upande wa Rayyan, pengine utueleze yule mgonjwa ambaye anaugua ugonjwa huu na familia yake hawampi support ambayo inahitajika, kwa upande wenu mnaweza kumsaidia vipi ili kuhakikisha kwamba hata ile familia yake inaweza kumsapota, ili kumhakikishia ule mtazamaji wenu endapo atakuja kwenu atapata kusaidika? Naam.
So maybe nione kama naongea na huyo mtu sasa. Yani, so kama una tatizo lolote ama unahisi kama moyo wako ni mzito, unataka ku open up just ili kushusha ule mzigo, reach out to us, kwa sababu one thing that ni principle ambayo sisi kama wanasaikolojia tumefunzwa ni confidentiality.
Naam.
Kile ambacho mimi na wewe tutaongea, I will understand, respect, and it will stay in between us. It won't go out because it's ni kama I care, I really do empathize and I care because it's something that I'm specialized in. So kama unataka usaidizi, please reach out to Serenity of Soul. You need help, you need a person to talk to. So please, don't feel kama unatengwa, labda familia yako wanakwambia wewe ni tu vivu, hauna kazi, sijui nini. Kuna zile negativity you get from your family members. So reach out to us, we will shape your confidence, we will understand you, we will teach you on how you can cope with this negative comments. And when you go back there, you'd be standing up for yourself.
Able, yeah.
Ushaona? Na wale yani familia ambayo inaku mazingira, they will also understand you and support you.
Yeah.
So please, yeah.
Reach out, yeah.
Naam, twende kwa upande wa Suad, pengine utueleze tu kama muna event yoyote ambayo munafanya kila wiki, ile yule mtazamaji wetu anayetutazama kama anataka kuhudhuria anaweza kuja.
Okay. Kama venye amekwambia Rayyan, one of our challenges space. Lao tungekuwa maybe tuko na space, basi hizo event tungefanya kila wiki, lakini kwa sasa tuko na live webinar in which it's just an online, kwa sababu unajua venye teknolojia imepanda na sahii ukachukua simu yako na ukaingia kwenye zile vipindi vyetu vya live webinars from 7 to 8 p.m.
Naam.
every Thursday, na venye pia unaweza kuaccess the links ni through our Instagram page. Tuna post hapo, tunaweka na link, waweza kuaccess. Nyingine kila wiki, hiyo ni Thursday. Kila wiki nyingine hiyo Thursday ya mentorship pia, the two programs, na on Saturday. So kama you are a youth ama anyone who is interested to learn about mental health, every Saturday we have our mental health literacy ambayo ni physical now.
But yeah, ingekuwa pia tuko na another challenge ambayo inakuja ni mambo na kamera zizi. Ingekuwa tuko na hizi vitu, resources zote, ile time ya Saturday pale tunaweka hapo, people are joining, lakini pia kwa sababu ni challenge na sahii ni simu na data, waelewa, so hiyo inakuwa kama one of the challenges of the resources.
Una showcase like virtual.
Naam.
So ndo tumaana tumeifanya physical, na wale ambao wanaweza kuhudhuria wanahudhuria na they're learning something.
Naam.
Yeah.
So yeah, thank you.
Okay, kwa sasa wacha tuende kwa maswali ya haraka haraka kwa sababu mkienda kwa wanafunzi wa mnauliza maswali hayo, lakini leo mimi ndo nitakuwa nauliza maswali hayo. Swali la kwanza ambalo kwa nyote wawili, nitaanza kwa upande wangu wa kulia, Rayyan, what gives you a peace of mind?
Okay.
Kwa upande wako.
Well, what gives me peace of mind is my visions, like my dreams.
Naam.
I have this, yani, kuna venye kuna malengo makubwa kama Suad alivyosema unataka kufikia, lakini pale uko yani unaona changamoto nyingi. So when I'm having my hardest times and I feel low and I feel like giving up, I think about my visions and my dreams.
Naam.
And so I remember that keep calm, small steps at a time, and you'll get there. So that's what literally brings back the peace of mind. Inaifanya nikuwe back to stable because I'm like, I need to chase those dreams.
Naam.
Yeah.
Suad, na kwa upande wako tujibu ile swala.
So mimi kwa upande wangu vile vile naweza sema, let's say nikiwa na smallest challenges ama somehow I'm just pissed off, huwa naendanga baharini.
Naam.
So it's so weird, yeah, kwa sababu there was a time, anyways, let me not bring too much stories because I know. So wanaendanga baharini, like I just observe zile bahari moves zenye zinakuwa, like the ups, the down of this ocean, but still ile bahari kadri na zile harsh waves inaendelea kusogea, meaning it's just like life. So maybe that time if I'm at my lowest moment, I'm like, it will just pass, I have to keep going.
Yeah.
Hii bahari kama haiwezi simama, basi na mimi sitosimama. I usually say that nature gives me the motivation to keep going.
Yeah.
Just look at the tree, like bahari kama hiyo, it give me peace of mind. Bahari, mti, no matter how sometimes unaimwagilia maji machafu ama ile mtaro, lakini ile mti despite of anything ina grow.
Bado inaendelea ku.
The fact that sometimes hata hiyo ambayo ndio imwagiliwa maji machafu yafanya nini, ya grow, inafika juu, like it's the tallest. So despite of anything, negativity are there, especially from our, maybe sometimes our society, our family, what you guys are doing, but then you have to keep going.
Yeah.
Usiache zile negativity zini pull.
They affect you.
So nikiona tu ile mti ama nini, sometimes yani I just take my surrounding to be a motivation for me and it gives me peace of mind. I'm like, yeah. Alafu I do journal, huwa naandika like, yeah, today this and this. And that is how I found myself kama I can be a good writer, kwa sababu I write the articles, sometimes I post them, but si sana, but I write articles and it gives me a lot of peace.
Yeah.
Naam.
So yeah.
Thank you so much for your time. Lakini kabla hatujamalizia, pengine niwape fursa kila mmoja wenu atupe neno lake la mwisho kumwambia ule mtazamaji wetu anayetutazama ama yule ambaye anasuffer kwa ugonjwa huu wa mental illness. Tuanze kwa upande wangu wa kushoto sahihi.
Okay. So mimi, my biggest advice kama nilivyosema is you have to speak up. Speaking up is not a sign of a weakness. Instead, it is a sign of strength. It shows how strengthful you can be. Haina haja ukae hapo you are like you are suffering in silence, and especially to men. Most of the time we want to break this notion of that men are always strong, and yet you are suffering in silence. So speak up. And in speaking up, I have three things that maybe I can just advise you: when, who, and where you are crying. And sometimes pia kupray tahajjud and everything, it's one of a spiritual therapy that you're talking to your Lord. Na uko wapi? Uko kwenye mswala. That can be at least pia talk to your God. Ukiona imeshindikana, to go to a person that you trust, umwelezee, umwambie. Na ukishamwambia huwa most of the time ile ukispeak up you feel relief, right?
Yeah.
Yeah, so that can be my advice for now. And thank you so much.
Okay, upande wako Rayyan utasemaje?
Yeah. So mi ningependa kusema kwamba we always say that the world is unfair, but ukiangalia na ukifikiria kwa undani zaidi, you have the ability to create your own world.
So you have the ability to change the unfair to fair according to your own preferences. The power, I say that the body is the slave and the mind is the master. So your brain is very powerful. The minute your mindset is positive, then you're able to navigate throughout life with positivity, and therefore you get positive results.
Things exactly.
Yeah. So lastly, I would like to say that your mind, your emotions always need time, appreciation, and love. That's called for mental. Huwa tunasema hivyo in SOS. Mind, emotions need time, appreciation, and love. Thank you.
Naam, kwanza kabisa nipende kuwashukuru nyote wawili, Rayyan pamoja na Suad kwa kuwa nasi kwenye studio zetu leo, na nashukuru sana kwa muda wenu, na inshallah Mungu ataweza inshallah aweze kuwafikia malengo yenu, na inshallah pia kama in the future tutawahitaji, tutawaita tena ili tupate kufanya mahojiano pamoja
Amin.
Yeah, inshallah.
na nyinyi inshallah, inshallah. Na pia kabla sijamaliza ni kushukuru mtazamaji wetu kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwani kutupa muda wako si jambo rahisi kabisa. Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi katika kipindi chako hichi pendwa cha Kurunzi Yetu. Sina budi kuwashukuru kwa muda wenu.